Bulletins. But moving on swiftly to something that has just happened in regards to politics and county. Pamoja African Alliance Party, that is PAA, has allowed its 9 members of County Assembly in Kilifi to proceed with the impeachment motion against their speaker, Teddy Mwambire. The party maintains it has nothing to do with matters of County Assembly. Now, speaking after actually this particular incident, PAA has distanced itself and rightfully put that the members of County Assembly are within their parameter of operation.
Katika mchakato huu na kuwapatia wanachama ama wabunge wa kaunti hii assembly majukumu kwamba waendelee kama wanavyotaka wenyewe, kwa sababu wao ndio wanajua pale ndani wanafanya kazi namna gani. Kwa hivyo Mheshimiwa Tom Chengo ambaye ameweka mswada huo, tumesema anaweza kuproceed na wenzake waangalie kama ni utendakazi wa speaker sio mzuri, basi wamjadili, wataamua wao kama county assembly na sio masala ya chama. Kwa hivyo hii ni mswada ambao haukuwa sponsored na chama, lakini ni mswada ambao umekuwa sponsored na MCA ambaye ni MCA wa chama cha PAA.
Hii si mambo ya chama, na chama cha PAA hakihusiki kivyovyote vile katika kuleta huu mswada ndani ya bunge. Hili ni swala ambalo MCAs wenyewe watakaa, wataweza kuling'amua, na ikionekana kwamba Speaker Teddy hana makosa, then it's upon the county assembly kuhakikisha kuwa linamnasua. Na ikionekana kwamba Speaker Teddy ana makosa, then hiyo inataka ijulikane kwamba itakuwa ni uamuzi wa bunge la county.
Huwezi kumfuta mtu kazi wakati wewe hujamwandika ule mtu kazi. Speaker wa County Assembly huandikwa kazi na makansela ama ma MCAs. Walipomwandika kazi PAA ilikuwa haiko involve kabisa. Walikubaliana wao kama ma MCAs, kama wabunge wa bunge la Kilifi. Kwa hivyo sasa kama kuna matatizo kama waajiri wa speaker, sasa wao ndio wana uamuzi wa kumfuta tena kazi.